You are fighting, you are struggling. Kama wangeliahirisha usiku ule masaa mawili matatu, historia ingekuwa nyingine leo. But the Bible told us kuko na good news hapa. Hawa watu hawakugive up katika ile kazi. Bila shaka wavuvi huwa wanaingia jioni, kwanza wanatoka wamekula au wanaenda kupika humo humo. Walikesha, wanatupa nyavu huku na huku, wanatupa nyavu huku na huku, wanatupa kokoro, wanatupa, wanavuta mpaka alfajiri, hawana hata dagaa. Lakini habari njema ni kwamba asubuhi kama hii ndipo Yesu akatokea. Yesu hakutokea usiku. Aliacha kwanza watu wafanye kazi, watumie uwezo wako nao, but in the morning, asubuhi ndipo Yesu akasimama ufuoni, na anasimama anawauliza, mna kitoweo? Jambo la kwanza, don't give up. Lazima uondoe roho ya uvivu katika kutafuta. Lazima ushinde roho ya kukata tamaa katika kutafuta. Wakati mimi naanza huduma, unajua nilikuwa zero, wengi hamjui kwa sababu hamkuwepo. Lakini wapo ambao wenyeji wa mji huu wanaelewa kwamba Charles, wakati naingia katika mji huu nilikuwa katika hali gani? Nilikuwa zero. Ile zero ni zero kweli. Lakini ndani yangu sikuwa zero. Nilikuwa nikiamini na nikijua Yesu yuko pamoja na mimi, anytime anaweza akafanya chochote. Mbali na hapo, mimi huwa sio mvivu katika jambo lolote. Kwa hiyo ongeza bidii tena, iwe ni katika biashara, lazima ushinde roho ya uvivu na kukata tamaa. Na kuna mashambulizi ya kiroho, kuna uvivu wa kawaida, lakini kuna uvivu wa kiroho. Kuna udhaifu wa kawaida, lakini kuna udhaifu wa kulogwa. Inasema Biblia katika kitabu cha Hesabu, Balaki akatuma watu kwenda kumuita Balaam, akasema, njoo unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda. Kwa hiyo ukipigwa laana, you become weak, unakuwa dhaifu. Kwa hiyo kuna udhaifu wa kawaida, lakini kuna udhaifu wa kulogwa, kuna udhaifu unaotokana na laana inayooperate kwenye maisha ya mtu. You need prayer. Sio tu kutafuta, hapo maombi yanahitajika. That's why katika zile kanuni tatu kuna kuomba, kuna kubisha na kutafuta. Kuomba inatangulia kwanza. Kwa hiyo lazima ushinde roho ya uvivu na ushinde, you have to overcome roho ya kukata tamaa. Wale watu walivua samaki mpaka asubuhi, hawakuangalia kwa sababu sasa kwamba wamekosa, waliendelea mpaka kukapambazuka. Sijajua wewe mahali gani umeamua kutoka kwenye jambo lako. Asubuhi Yesu akatokea. Na mimi nataka niseme Yesu akakutokee kwa jina la Yesu. Yesu akakutokee kwa jina la Yesu. Yesu akakutokee sasa. Mahali unaona sasa hakuna, Yesu akakutokee. Nasema Yesu akakutokee. Nasema Yesu akatokee. Yesu akatokee kwenye jambo lako. Yesu akatokee.